Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Hili wiki ni maandalizi ya kuelekea kwenye maadhimisho ya chama chetu kutimiza miaka 44. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi tuliona kwamba kwenye shule hii hapa, kwenye shule hapa panapojengwa madarasa kwenye shule ya Mpela, kuna sehemu ambayo haya majengo, ili eneo linaweza likavamiwa kwa sababu eneo lina mipaka yake, lakini hamna alama. Yaani hakuna alama ambazo zinasababisha kuona kwamba huu ndio mpaka wa shule. Kwa hiyo tukaona watu wanaweza wakavamia. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi tukaona kwamba hiyo kazi tuifanye sisi. Kwa hiyo tumepanda miti kuzunguka eneo lote la mipaka ya shule, lakini pia tumefanya usafi katika eneo la shule, lakini pia tumeona tuongeze, twende mbali zaidi, tumeshiriki na ujenzi katika eneo kwenye ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, lakini pia niombe viongozi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na viongozi wengine kwa ngazi ya kata, tutoe wito sasa, miti tuliyoipanda hii itunzwe. Mwenyekiti, hii miti itunzwe, hatutegemei kwamba hii miti itakufa.
Sawa, haina shida.
Nimshukuru afisa elimu kwa kazi ambayo unaendelea kuifanya kwa usimamizi wa jengo zuri. Naambiwa kwamba unashinda hapa mpaka jioni. Mimi nikupongeze sana, lakini pia niwapongeze sana Mheshimiwa mgeni rasmi hapa yupo injinia ambaye anasimamia, wahandisi wako wawili pale wanasimamia ili jengo, wanao wanashinda hapa, wanafanya kazi nzuri sana, jengo linakwenda mbio nafikiri na jengo ukiliangalia linaenda kwa kiwango.
Piga makofi kwao.
Mhandisi, tunakupongeza sana, na naamini yale maagizo ya serikali pa kufikia tarehe ngapi, tarehe 20 na ngapi, watu watakuwa wameingia darasani.
28. Wazazi hongereni sana. Na katika jumuiya kubwa za Chama cha Mapinduzi ni jumuiya yenu ya wazazi. Imekabidhiwa majukumu mengi, lakini pongeze sana mainjinia wanaosimamia jengo hili la madarasa 4 ili watoto wetu waende shule na hasa sekondari wapate ile elimu bora. Na elimu bora huwa inatokana na majengo mazuri. Nina imani kabisa hii shule kwa sababu ndio inaanza itapata na walimu wapya wengi. Hongereni sana sana sana. Nina imani mpaka huu mwezi wa pili tarehe 30 inawezekana haya majengo yakawa yameisha na watoto wameingia darasani. Mwaka huu ufaulu wa watoto wetu ni mkubwa sana. Kwa hiyo madarasa hayatoshi. Kwa hiyo tunataka mpaka mwezi wa 3 watoto wote waliofaulu waingie madarasani. Mzazi akisema anatuasa, au sio? Yeye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuambia tuache nini? Majungu. Tuache nini? Majungu. Majungu hayaleti maendeleo. Na elimu ya viongozi wengi wa taifa hili wamesomea hapa. Lakini hata uhuru wa Tanganyika ulianzia hapa na baadaye kuzaliwa sisi mwaka 77.
Kwa hiyo mimi nimefurahishwa na tukio hili, nipo hapa tangu asubuhi saa 3 na kwa sababu nina interest mbili. Kwanza, tukio lenyewe la upandaji wa miti linatuhusu kama sekta yenye dhamana, lakini pia ni mkazi wa Mpela. Nimejenga huku, ninaishi huku, kwa hiyo najiona nipo nyumbani. Hata mkisema tuondoke saa 1, mimi binafsi naona sawa tu. Lakini pia niseme kwamba kwa mkoa wa Tabora, sisi kama TFS tumeshirikiana vizuri sana na sekretarieti ya mkoa, serikali ya mkoa, halmashauri, chama katika kampeni ile ya Tanzania ya kijani, inawezekana Tabora ya kijani, na tulikuwa tunaotesha miche ya miti katika bustani zetu za British Camp pamoja na ile ofisi ya kanda. Sasa hivi tumeanzisha bustani kubwa zaidi, ipo Igombe, bustani ya miche. Tumeanzisha bustani za miche kubwa za mkoa 4. Kwenye mkoa wa Tabora ndio ipo Tabora Manispaa Igombe, lakini mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi na Shinyanga, kote tuna bustani kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miti inatolewa kwa wadau mbalimbali.
Na Chama cha Mapinduzi ni wadau wakubwa sana. Miti ni ya kijani na chama hichi kimejipambanua kwa rangi ya kijani.
Cha kijani. Jumuiya hii ni kubwa sana. Bila jumuiya ya wazazi hakuna jumuiya ya wanawake. Bila jumuiya ya wazazi hakuna vijana watakaozaliwa na kuwa na jumuiya ya vijana. Kwa hiyo mimi niseme jumuiya hii ndiyo mama. Tumeitendea haki kwa yote tuliyoyafanya. Na mmemheshimisha sana mwenyekiti wetu wa wazazi wilaya. Mmetuheshimisha pia sisi wajumbe wa kamati ya utekelezaji.
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kutupa afya na uzima kuweza kufika mahala hapa kata ya Mpela katika sehemu hii ya ujenzi wa majengo ya shule ya sekondari ya kata hii ya Mpela. Kwanza nikipongeze Chama cha Mapinduzi kwa kutimiza miaka 44, lakini pia nishukuru jumuiya ya wazazi ambayo ndio inaratibu zoezi hili hapa la kuja kupanda miti pamoja na kufanya usafi na kazi ndogo ndogo ambazo zimefanyika hapa kwa ajili ya ujenzi huo wa madarasa matatu ya shule hii ya sekondari manne. Lakini kama nilivyosema, jumuiya ya wazazi ndiyo kazi yake hii kwa ajili ya kusimamia swala la elimu pamoja na malezi. Kwa hiyo mimi niwapongeze jumuiya ya wazazi ya wilaya ikiongozwa na mwenyekiti Ali Kazikupenda pamoja na katibu Jembe Violet, kwa sababu kitu wanachokifanya hichi kitaleta tija baadaye, hasa kwa watoto wetu wa kata hii ya Mpela, kwa sababu walikuwa wanapata tabu kwenda kusoma katika shule iliyoko jirani ya kata ya Ipuli. Basi kwa kusema hayo, mimi niwashukuru sana na nipongeze tena Chama cha Mapinduzi kwa kutimiza miaka 44 kama alivyosema.